Hali jinsi ilivyokuwa, hakuna lori lilikuwa linaweza likaruhusiwa kuingia haraka haraka. Kwa sababu kwa nini lori liliingia haraka haraka? Kwa sababu yapo malori pia ambayo yalichomwa akiwa amepakia mzigo yanakwenda kushusha mizigo. Kwa hiyo isingekuwa rahisi tena kuingiza malori tena barabarani na jambo jingine hilo. Kwa hiyo malori mengi ambayo yalikuwa yamebeba vyakula yalizuiliwa mikoani, Morogoro, Iringa, Bagamoyo. Kwa sasa kwa sababu hali imekwisha tengamaa na hali inaendelea zaidi kutengamaa, malori manake yanaanza kuingia ndani, lakini bado kwa utaratibu maalum. Na kwa mantikio kama mnavyoelewa ni kwamba Dar es Salaam bado hatuna tatizo la chakula. Nadhani hili mlielewe vizuri. Hatuna tatizo kabisa la chakula. Kabisa. Tatizo kubwa lilikuwa tu kwamba watu wapo ndani, chakula kipo nje. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Na tatizo ambalo tulikuwa tunalitegemea zaidi ni lile kwamba ndani hakuna chakula, kwenye masoko hakuna chakula na nje hakuna chakula, ambalo bado hiyo hatua hatujaifikia. Magari yameendelea kuingiza vyakula, yanaendelea kuingiza vyakula pamoja na vitu vingine tangu jana. Wameendelea kuingiza ng'ombe. Kuna mwingine alikuwa ananiuliza mkuu wa mkoa, bei za nyama anatuuzia bei ghali sana, lakini bado nikamjibu tu kwamba ukiona unauliza nyama ujue bado kuna amani. Yaani ukiona bado unafika hatua kuuliza nyama ujue bado kuna nini? Kuna amani na bado kuna chakula. Kwa sababu kama kweli ingelikuwa tumekushafikia ile critical kabisa, watu wangekuwa wanauliza unga, mahindi, sio vitu gani, sio umeelewa mpaka hapo? Lakini nyama ni kwamba ni vitu ambavyo sasa demand and supply ikiwa imecheza siku zote watu huwa wanatumia hiyo faida. Lakini kwa sasa tunajitahidi supply iwe ni kubwa kulingana na demand ili watu waweze kurudi kabisa kwenye hali yake. Sasa kama mnavyojua kwamba hali sio kwamba inaweza karudi ghafla tu kwamba leo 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 tayari magari yameingia. Dar es Salaam hatuna mashamba. Tukitaji nyanya lazima itoke mkoani, au tukitaja mahindi yatatoka mkoani. Tukisema ng'ombe zinatoka mkoani. Kwa no way kwamba ng'ombe siku moja inakuwa imeshafika Dar es Salaam. Ni hali ambayo itakuwa inatengamaa mdogo mdogo, lakini mwisho hali inakuwa imetengamaa kabisa.